Bwana Yesu asifiwe. Unaangalia CGM4 Online TV. Usiache kulike, comment na kusubscribe. Sisi ni Injili, Injili ni sisi.
Yes, Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi. Tuko live, tuko na Dr. Alexander Mgunda. Tuko tunaendelea na somo letu la mwisho wa dunia. Kuna watu waliuliza moto wa Los Angeles una uhusiano kati ya kurudi kwa Bwana Yesu na unyakuo na hii ya 2054. Mtumishi wa Mungu, karibu uweze kujibu kama ulivyojaliwa.
Kwa sasa ndio kipindi hiki ambacho tunacho kwa CGM4 Online TV, tunaionya dunia nzima kuanzia sasa tuwe macho, tusilale, vinginevyo tunakwenda kukumbwa na machafuko ya dhiki kuu ambayo hatukuyaotea. Hatuvuke 2054, inakwenda kutokea wakati wowote, kama mnavyoona katika matukio ya sasa ya dunia. Moto unawaka unaunguza miji, mnaona kwenye TV. Kaeni ange, msijichafue. Mto Frati umeshakaushwa, ambao huu mto Frati umekaushwa kwa makusudi na Mungu ameweka ili mataifa kutoka mashariki waje wafanye vita katika nchi ya Israeli, na kipindi hicho ndipo tulipo sasa. Gaza hakuna amani kwa sababu kuna vita na Israeli, na kwa hiyo mambo haya hayako mbali, yako mkononi. Sasa
Amina.
alafu wa 5 mpaka wa 7, alafu wa 13.
Amina. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Wa 4.
Wa 4. Wapenzi, waraka huu ndio wa pili niwaandikiao ninyi. Katika zote mbili naziamsha nia zenu safi kwa kuwakumbusha, mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu na ile amri ya Bwana na Mwokozi iliyoletwa na mitume wenu, mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake?
Siku za mwisho.
Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Amen.
Sasa siku za mwisho watakuja watu na dhihaka zao. Sasa jibu lake
Mstari wa 5 hadi wa 7. Maana hufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kwa hayo dunia ile ya kwanza ule dunia ile ya kwanza ule iligharikishwa na maji ikaangamia, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu.
mbingu za sasa. Kwa hiyo moto unawaka pale pale, wajiingiza na dhihaka kumdharau Mungu, kufanya ibada kumwabudu miungu yao na madhambi yao. Ule moto unawaka una mwisho wa kiyama, na kwa sababu kuna mambo ambayo mengine wameyapunguza sana kwenye Biblia, kwamba Mungu alipoumba mwanadamu aliumba mwanadamu kwa mithili ya Mungu, mithili ya Mungu.
Amen. Mtazamaji wa CGM4 Online TV, hali kadhalika mnaotutazama kupitia YouTube na Facebook, nafikiri majibu mmeyapata kuhusu moto unaowaka Los Angeles pale Marekani. Ni dalili una uhusiano na Mungu, kwa hiyo ni kiama. Tujipange, tujiandae, ni 2054, hatuvuki dunia. Mbarikiwe sana, endelea kutazama CGM4 Online TV kwa vipindi mbalimbali kutoka kwa Dr. Mgunda. Utaendelea kupata kila wiki kupitia CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi.
Karibuni watumishi wa Mungu, tuanze na somo letu la mwisho wa dunia.
Amen.
Ni kanisa kutwaliwa, karibu kutwaliwa. Niseme hilo tu, karibu kutwaliwa, ambalo tuna maandiko yake Isaya 61:2 na Luka 4:19, ambao ni mwaka 2024 mpaka 2054. Hapo ni mwisho, ingwe ya mwisho wa dunia. Asante.
Isaya sura ya 61 mstari wa pili.
Mstari wa pili
Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu.
na Luka 4:19.
Luka 4:19. Na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Mwaka wa Bwana uliokubaliwa ni 2024 mpaka 2054, yani ngwe ya mwisho katika mpangilio wa kuchukua kanisa. Kwa hiyo tuko katika kipindi cha mwisho wa mwisho, na sasa hivi ni Januari 2025. Kwa hiyo watu wawe tayari wakati wowote unyakuo utakotokea katikati hapa. Namba A, Petro wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili,
Petro wa pili 3 mstari wa kwanza hadi wa pili. Wapenzi, waraka huu ndio wa pili niwaandikiao ninyi. Katika zote mbili naziamsha nia zenu safi kwa kuwakumbusha, mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu, na ile amri ya Bwana na Mwokozi iliyoletwa na mitume wetu.
3 mpaka 6.
Mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo baba zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Maana hufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kwa hayo dunia ile ya kwanza, kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji angamia.
Na ulimwengu wa kwanza uliangamia katika maji. Sasa mstari wa 7 na wa 9 mpaka wa 9.
Lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu.
Okay. Na 10 mpaka 13.
Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi.
Inakuja kama mwizi
Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa, hivyo imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuihimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua, na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya, ambayo haki yakaa ndani yake.
Sasa tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya, na Mungu hakawii kutimiza ahadi yake. Kwa hiyo Ufunuo 21 mstari wa 5
Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
na okay, namba 6
Mimi namba 6, mstari wa 6.
yeah.
Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu na kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure.
Na 7,
Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu.
8.
Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Sawa.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Kwa hiyo kwa vyovyote tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo Mungu ameahidi, na tunaangalia katika Ufunuo 15 mstari wa kwanza, ile ahadi tunaifuatilia.
Ufunuo sura ya 15 mstari wa kwanza. Kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho, maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia.
Namba mstari wa pili.
Tena nikaona Kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama na sanamu yake na kwa hesabu ya jina lake walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo wenye vinubi vya Mungu.
Na mstari wa 3 mpaka wa 4.
Nao waimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa mwana kondoo wakisema, ni makuu na ya ajabu matendo yako, e Bwana Mungu Mwenyezi, ni za haki na za kweli njia zako, e Mfalme wa mataifa. Ni nani asiyekucha, e Bwana, na kulitukuza jina lako? Kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu, kwa maana mataifa yote watakuja na kusujudu mbele zako, kwa kuwa matendo yako ya haki yamekwisha kufunuliwa.
Mstari wa 5 na wa 6.
Na baada ya hayo nikaona na hekalu la hema ya ushuhuda mbinguni lilifunguliwa, na wale malaika saba wenye mapigo saba wakatoka katika hekalu, wamevikwa mavazi ya kitani safi ya kung'aa, wamefungwa vifuani mwao mishipi ya dhahabu. Na mmoja wa wale wenye uhai wanne akawapa wale malaika saba vitasa saba vya dhahabu vimejaa ghadhabu ya Mungu aliye hai hata milele na milele.
Na mstari wa 8.
Hekalu likajazwa moshi uliotoka kwenye utukufu wa Mungu na uweza wake, wala hapakuwa na mtu aliyeweza kuingia ndani ya hekalu hata yatimizwe mapigo saba ya wale malaika saba.
Kwa hiyo malaika saba ambapo umetoka yule mnyama ni Ufunuo 13 tuliposoma katika kifungu hiki, katika Ufunuo 15 1 mpaka 6, watu kwa yule mnyama ni Ufunuo 13 1 mpaka 5 waliotoka kwenye yule mnyama, kwa sababu kipindi hiki ni cha hatari. Mnyama yuko atakuwa kazini wakati wowote. Sauti na radi na tetemeko la nchi na mvua ambayo nyingi sana. Kwa hiyo huko tunakokwenda, haya yote yanakwenda kutimia, kwa sababu kipindi cha kanisa sasa hivi lazima liwe tayari kwa kunyakuliwa wakati wowote tu umefika mwisho wa dunia. Kwa hiyo kwa sasa hivi kanisa ni wanadamu ambao bado tumo katika mwili huu wa nyama na mifupa. Kwa hiyo tu hekalu la Mungu aliye ndani yetu, lazima tuwe watakatifu. Mstari wa 20.
Maana mlinunuliwa kwa thamani.
Tumenunuliwa kwa damu ya Yesu mwenyewe ambayo tunapata katika Ufunuo sura ile ya 5 mstari ya kwanza yote. Yesu amelinunua kanisa kwa damu yake mwenyewe. Sasa ana mamlaka kulibomoa ili kwamba tubaki katika roho tukaishi pamoja naye milele na milele. Amen. Na ndipo sasa pointi ya pili sasa, Ufunuo 14. Ufunuo 14 mstari wa kwanza mpaka 5.
Ufunuo 14 mstari wa kwanza hadi wa 5. Kisha nikaona na tazama, huyo mwana kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi, sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu. Na hiyo sauti niliyoisikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinubi wakivipiga vinubi vyao na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wanne na wale wazee. Wala hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule ila wale 144,000 walionunuliwa katika nchi. Hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira. Hawa ndio wamfuatao mwana kondoo kila aendako. Hawa wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwana kondoo. Na katika vinywa vyao haukuonekana uongo, maana hawana mawaa. Wingu, tia mundu wako ukavune, kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja, kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa. Na yeye aliyeketi juu ya wingu akautupa mundu wake juu ya nchi, nchi ikavunwa.
Kwa hiyo kunyakuliwa kwa Yesu kwa kanisa ni tukio la ghafla sana, kati ambapo nabii wa uongo Mnyama anakabidhi mamlaka kwa mpinga Kristo. Ufunuo 13:1-10. Haupiti muda, lazima wachukuliwe, ambayo katika Mathayo 24:15 ndipo chukizo la uharibifu litasimama, yaani kuabudu sanamu ya mnyama. Mathayo 24:15,
24:15.
Chukizo hilo.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
Chukizo la uharibifu ni sanamu ya Yuda Iskarioti, na hiyo sio sanamu, ni kinyago kimetengenezwa kwa ufundi kiweze kusema kama mwanadamu. Ndio chukizo la uharibifu. Kwa hiyo tukijiangalie, tusikiabudu hicho kinyago ambacho nabii wa uongo, Ufunuo ile 13:14 mpaka 18, mnyama, tujihadhari tusikiabudu wala kupokea alama yoyote kama vile imetajwa katika Ufunuo sura ya 7 mstari wa 13 mpaka 17. Ufunuo 7 imeandikwa kwa ujanja sana. Ufunuo 7 mstari wa 13 mpaka 17.
Akajibu mmoja wa wale wazee akiniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani? Na wametoka wapi? Nikamwambia, Bwana wangu wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana-kondoo.
Kwa hiyo kanisa halitapita kwenye dhiki kuu kamwe, litachukuliwa, maana imenunuliwa kwa gharama. Kipindi cha miaka 3.5 ya mnyama mpinga Kristo ndio atakayewatesa wale ambao watakaweza kuvumilia mapigo na mateso mpaka wanakufa bila kumwabudu huyo mnyama, basi wanaingia mbinguni milele na milele. Amen. Na ndipo tunaona Ufunuo 16 pointi ya 3. Ufunuo 16:1.
Nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni ikiwaambia wale malaika saba, enendeni mkavimimine vile vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi.
Kwa hiyo Ufunuo hiyo 16 kuna kipindi ambacho ghadhabu ya Mungu itaendelea kumwagwa hapa duniani ili mapigo ya mateso ya mwisho wa dunia yakamilike. Umesoma mpaka mstari wa ngapi?
Nimesoma mmoja.
Soma mstari wa 2 mpaka wa 7.
Akaenda huyo wa kwanza akakimimina kitasa chake juu ya nchi, pakawa na jipu baya bovu juu ya wale watu wenye chapa ya huyo mnyama na wale wenye kuisujudia sanamu yake.
Wale watu ambao kwenye kipindi cha dhiki kuu watamwabudu kuisujudia sanamu ya mnyama wana hatari hiyo. Endelea mpaka ufike mstari wa 7.
Na huyo wa pili akakimimina kitasa chake juu ya bahari, ikawa damu kama damu ya mfu, na vitu vyote vyenye roho ya uhai katika bahari vikafa.
No. Kwa pigo hilo.
Na huyo wa tatu akakimimina kitasa chake juu ya mito na chemichemi za maji, zikawa damu. Nami nikamsikia malaika wa maji akisema, wewe u mwenye haki uliyeko na uliyekuwako, mtakatifu, kwa kuwa umehukumu hivi, kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu na ya manabii, nawe umewapa damu wainywe, nao wamestahili.
Mstari wa
Wa saba, nikaisikia hiyo anasoma mstari wa 7.
Mstari wa 8.
Nikaisikia hiyo madhabahu ikisema, naam, Bwana Mungu Mwenyezi, ni za kweli na za haki hukumu zako.
Kwa hiyo kipindi cha dhiki kuu haya yanakwenda kutokea, ambacho kuanzia sasa tuwe hange tunyakuliwe kabla haijatokea. Lakini ikitokea mnyama ameanza kazi, dhiki kuu itakuwa ni ngumu kwa mtu kuokoka, mpaka kwa mateso. Mstari wa 10 mpaka 11.
Na huyo wa tano akakimimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama. Ufalme wake ukatiwa giza,
Giza. Tafuna.
Wakatafuna ndimi zao kwa sababu ya maumivu, wakamtukana Mungu wa mbingu kwa sababu ya maumivu yao na Kwa sababu ya majipu yao, wala hawakuyatubia matendo yao.
Katika kipindi cha dhiki kuhukumu 12 mpaka 14.
Na huyo wa sita akakimimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Tazama, naja kama mwivi.
Kwa hiyo anapokuja kama mwizi ghafla. Sasa mstari wa 16, mto Frati umeshakaushwa, ambao huu mto Frati umekaushwa makusudi na Mungu ameweka ili mataifa kutoka mashariki waje wafanye vita katika nchi ya Israeli, na kipindi hicho ndipo tulipo sasa. Gaza hakuna amani kwa sababu kuna vita na Israeli, na kwa hiyo mambo haya hayako mbali, yako mkononi. Na mstari wa 16 unatuonya, wa 16, Ufunuo wa 16, wakawakusanya hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Harmagedon. Sasa hiyo vita ya Harmagedon ni vita ya Mungu kuangamiza uhai wa sasa ili tubaki katika roho tukaishi na Mungu milele na milele. Ni wakati huu, hatuvuke 2054, inakwenda kutokea wakati wowote, kama mnavyoona katika matukio ya sasa ya dunia. Moto unawaka unaunguza miji, mnaona kwenye TV. Kaeni ange, msijichafue. Amen. Kipindi tulichonacho ni cha muhimu, cha hatari sana. Tusingojee kupita katika dhiki kuu. Wanadamu wengi wanakwenda kuangamia maisha yao. Tujihadhari yasitukute. Kwa hiyo katika hapa tulipo 2025, ndani ya kipindi cha mwaka wa kipindi cha mwisho wa dunia, hatuko mbali, inakwenda kutokea. Kwa hiyo tukae tayari kwa unyakuo kabla hajatokea, kwa sababu itakuwa ni hatari. Isipokuwa sasa mstari wa 6 na wa 7 tumeshausoma, ambao ni Mwanzo 10:1-5, ni ukoo wa Yafeti, Ulaya hiyo. Wasichanganye katika vita ya Armageddon, ni yao wenyewe. Mwanzo 10:1-5, Gogu wa Magogu ni ukoo wa Yafeti, Ulaya. Asituchanganye Afrika na mataifa mengine yote. Mwacheni ukoo wa Yafeti wajiangamize, wakaangamie, maana ni vita ya Mungu. Tulisoma katika wiki iliyopita, Mwanzo tulishaimaliza. Kwa hiyo tukae tayari. Kwa hiyo Isaya 61:2 na Isaya na Luka 4:19 ni mwaka wa Bwana, ni ngwe ya mwisho 2024 mpaka 2054 ni hatua ya mwisho, ambapo Ufunuo 10:11, soma Ufunuo 11, Ufunuo 10 mstari wa 11.
10:11. 10:11. Wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi.
Kwa sasa ndio kipindi hiki ambacho tunacho kwa CGM4 Online TV, tunaionya dunia nzima kuanzia sasa tuwe macho, tusilale, vinginevyo tunakwenda kukumbwa na machafuko ya dhiki kuu ambayo hatukuyaotea. Mungu atusaidie sana, ambapo katika Ufunuo kuu ambapo atakapolichukua ile kanisa, tulisema anatupeleka Sayuni, tulisema wiki iliyopita Isaya 51 mstari wa 11 na 35 mstari wa 8 mpaka wa 10. Kanisa linapelekwa hapo. Kwa hiyo Neno la mwisho sasa, Warumi 13:11 mpaka 14. Namalizia Warumi 13:11 mpaka 14.
13, 11, 14.
Naam, tumeshaujua wakati, nimeshawajulisha 2024 mpaka 2054.
Naam, tukiujua wakati
Hapa tukae macho. Okay,
kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu kuliko tulipoanza kuamini.
uko karibu nasi sana
Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza
Kuvuja matendo ya giza,
na kuzivaa silaha za nuru.
Kujitakasa kiroho,
Kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa.
Mvae Bwana Yesu. Sawa sana wa Filipi 2 mstari wa kwanza mpaka wa 11 wa 4. Wa Filipi 2:1 mpaka 4.
Filipi 2:1-4. Basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo,
Kama kuna jambo lolote la kubariki la kupendeza,
yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijalizeni ili mwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho mmoja, mkinia mamoja.
ya Roho, Mungu awabariki CGM4 Online TV. Amen.
Unaangalia CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi. You are looking CGM4 Online TV. We are gospel, gospel is us.